Asiyefunzwa na dunia, asiyefunzwa na mamaye, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Naambiwa huko kimewaka. Mheshimiwa Dorothy Gwajima anataka kumchukulia hatua PPTida, mwana mitandao huyo ambaye anatumia mitandao vibaya. Hii ni baada ya kuchapisha video yake ambayo akiwa anajitangaza kwamba anafanya biashara ya kuuza mwili wake. Kama wewe ni utakuwa ni mwana mitandao umescroll scroll huko, basi utakuwa umekutana nayo, lakini kama hujakutana nayo na kusummarize tu, anajiuza kwa wanaume za watu, yani wanaume waliooa, pindi wake wao wakiwa wamechoka au wakiwa katika siku zao. Sasa baada ya kuposti hii video watu wengi wakamtagi Mheshimiwa Dorothy Gwajima kama mwenyewe alivyohitaji, pale mtu ambaye atakayepandisha maudhui ambayo sio mazuri basi amtagi ili aweze kuona na kumchukulia hatua za kisheria. Na kweli watu wamefanya hivyo, na Mheshimiwa Dorothy Gwajima imemfikia, ameiona, na baada ya hapo akaandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba wote mlionitagi kuhusu huyu anayetangaza biashara yake haramu kinyume na sheria, nimeshamweka kwenye listi ya wanaotakiwa kukutanishwa na sheria husika. Nilianza na elimu ya kuonya, wengine wamejirudi, wameondoa mambo yao ya hovyo mtandaoni, ila wengine bado wanatikisa kiberiti. Kuna watu ambao wanatikisa kiberiti, wanataka kuona makali ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Sasa bwana, huu ni msako kwa kila ambaye anachapisha maudhui yasiyofaa katika mitandao ya kijamii. Tuliona alikuwa anamkemea sana Masha Love, alitikisa kiberiti, mheshimiwa akaona, akawasha moto, akafuta maudhui. Lakini baada ya hii Mheshimiwa Gwajima kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, tumeona pia naye vile vile PPTida ameshusha chapisho lake isiyofaa la kujiuza. Sasa amefuta na yeye pia PPTida. Lakini pia hii sio mara ya kwanza kwake PPTida kupatwa na mambo kama haya. Kwa mfano ukiangalia kwa miezi kadhaa nyuma alinusurika kufungiwa na Baraza la Sanaa, akaonywa, akaitwa BASATA, akapewa onyo, akapewa pia na sheria ambazo anatakiwa kuzifata, si posti posti tu maudhui yasiyofaa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo bwana, kwa wale wote ambao wamezoea kuposti, kuchapisha machapisho yasiyofaa katika mitandao ya kijamii, basi lolote litawakuta, kwa sababu mheshimiwa yuko serious sana. Niambie una maoni gani juu ya huyu mwanadada PPTida kuposti maudhui yake yale yasiyofaa mitandaoni. Mimi ni Mbanga Chuma, the Inter Informer. Subscribe kama bado hujasubscribe. Online Gossip. Bye bye.